Karibu nyumbani hapa Dream Online TV kuweza kufahamishwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Taarifa ambayo imenifikia hivi sasa ni kuhusiana na kujiuzulu kwa aliyekuwa CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, na mzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ametangaza rasmi kuweza kujiuzulu nafasi hiyo, ama ametangaza rasmi kuweza kuachia ngazi ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa kamili na kufahamisha hapa na ujumbe ambao pia ameuandika Senzo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ama kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuandikwa na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu binafsi pia, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Lakini pia unaweza kutufollow Dream Online TV kwenye Instagram kwa updates mbalimbali pale pia zipo, utakutana nazo ama utaona taarifa mbalimbali. Sasa wacha nikufahamishe kile ambacho kimetokea ama kile ambacho kipo kwa hivi sasa, taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia kuhusiana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia CEO wa Simba Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ametangaza rasmi kabisa kuweza kuachia nafasi ya aliyokuwa ameikalia ama kwenye nafasi ambayo alikuwepo rasmi hivi sasa hatakuwa tena katika nafasi hiyo. Senzo kupitia kwenye Twitter yake ameandika ujumbe ambao kwa lugha ya Kiingereza, lakini wacha ni upeleke kwenye lugha yetu ya nyumbani ama niseme kwa lugha mama ya Kiswahili. Ameandika na kusema kwamba ujumbe maalum na asante kwa uongozi wa Simba Sports Club Tanzania kwa kunipa nafasi ya kuweza kuiongoza klabu hii nzuri. Kwa kusikitika nimeamua kuweza kujiuzulu kutoka kwenye klabu hii haraka katika nafasi ambayo nilikuwepo ndani ya muda mfupi, na mengi yameweza kuweza kufanyika ama mengi ambayo yamepatikana. Asanteni sana wana Simba. Ndivyo ambavyo ameandika Senzo Mbatha Mazingisa kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Baada ya yeye kuweza kujiuzulu nafasi hiyo ama baada ya kuweza kuachia nafasi hiyo ya mtendaji mkuu. Na unafahamu toka Senzo ameweza kujiunga na Simba ama walivyoweza kumpata mtu huyu, amefanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa muda wote ambao ameweza kuweza kuitumikia Simba, lakini pia tuliweza kuona mabadiliko makubwa sana ndani ya klabu ya Simba baada ya Senzo kuweza kupewa nafasi hiyo. Kwanza ni mtu ambaye alishafanya kazi na vilabu vikubwa, lakini pia alishafanya kazi na watu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kile ambacho anakifanya, na wazi kabisa hata mashabiki wa Simba watakuwa ni mashahidi kwa yale ambayo ameyafanya Senzo ni makubwa zaidi ama ni mazuri zaidi kwa wakati mfupi ama kwa muda mfupi tu ambao aliweza kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Baadhi ya watu kwenye Twitter wame reply baada ya yeye kuweza kuchapisha hiyo taarifa. Kuna mmoja anasema kwamba nenda baba, mpira wa Tanzania fitna tu baba, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba asante sana kwa uongozi wako uliokuwa umetukuka. Haya, mwingine anasema kwamba waba sawa, huyu unaona ni Mwafrika ya Kusini kidogo, ile lugha aliyoiandika hapa kidogo Ni kipengele. Anasema mwingine, nenda ulisababishaga uchebe wetu akapotea bure. Ameandika Madaha George, kama amereply hivyo pia na yeye. Lakini pia mwingine anasema kwamba aende na 7 hadi leo hakuna kitu. Anasema kwamba tulifuzu quarter final bila yeye mbona. Huyu ni Fredo Senior, ndivyo ambavyo amereply. Na mmoja wa mwisho ni Doni_Domingo kwenye Twitter huko anasema asante sana pia kwa mchango wako katika club. Lakini wa mwisho kwa upendeleo anasema kwamba imeniuma sana kujiuzulu kwa Senzo. Hakika huu usajili wa Morrison waweza kuwa umechangia japo ngoja tusubiri kauli kutoka kwa Simba. Ni Ali Salum, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa rasmi ambayo Senzo ameweza kuweza kuichapisha yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Na jaribu kuweza kuangalia hapa kwenye ukurasa wa mtandao wa Twitter wa Simba, bado naona hawaja tangaza rasmi kuhusiana na taarifa hiyo kote kwenye Twitter hata pamoja na Instagram. Lakini hiyo ni taarifa ambayo imeweza kunifikia hapa, nikaona pia niweze kukufahamisha ama niweze kukujuza ili uweze kujua kwamba ni jambo gani ama ni kitu gani ambacho kimeweza kuweza kutokea ama ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Na mmoja kati ya wadau wa michezo ameandika na kusema kwamba viongozi wa Simba akiwemo CEO wao wanajua kabisa kuwa Morrison ana mgogoro wa kimkataba na Yanga. Je, uamuzi waliofanya wametoa go ahead kutoka kwa nani? Kama hukumu wanazotoa lazima wafuate utaratibu, kwani Jumatatu ni mbali, na leo hii wameendelea kuweza kutuaminisha kwamba TFF haina meno makali, haiwezi kuweza kufanya jambo, na Simba ni timu kubwa sana, sio timu ya kufanya mambo kiholela holela. Halafu kama umegundua huyo Morrison anasaini mkataba peke yake, si kawaida ya Simba mchezaji asaini mkataba hakuna kiongozi. Anyway, sio issue sana. Na wakumbusha viongozi wa Simba kuheshimu tu mamlaka. Inawezekana kweli mna haki na mmemchungulia fursa, lakini kwa kuwa nyie ni taasisi kubwa na yenye watu wenye weledi, fanyeni mambo kisomi na sio kimhemko. Msishindane kupiga makelele na mabubu halafu mkajisifu sauti zenu kali. Ni moja ya mdau ambaye ameweza kuweza kuandika kuhusiana na hiyo, lakini hiyo ni taarifa rasmi ambayo nimeweza kukufahamisha. Inatajwa kwamba Morrison huenda ndo sababu ama chanzo cha hili ambalo limeweza kuweza kutokea kwa hivi sasa ama ambalo limeweza kujitokeza baada ya Simba kuweza kumtangaza rasmi Bernard Morrison ambaye mchezaji huyu ana kesi bado ambayo inaendelea kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF kuhusiana na mustakabali wa mkataba wake baada ya Morrison aliyeenda kuweza kuwashtaki Yanga kwa kudai kwamba Yanga waligushi saini yake katika mkataba wa miaka miwili ambao yeye anaukataa na kusema kwamba hakusaini mkataba huo, lakini uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameshikilia msimamo wao kwamba Morrison ni mchezaji wao na ni mchezaji mwenye mkataba mpaka Juni 2022. Hivyo shauri lake lilikuwa lipo kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambako siku ya kesho Jumatatu ndipo TFF wataweza kuweza kutolea maamuzi kuhusiana na kilichotokea, lakini wameshangazwa na kuweza kuona Simba wamemtangaza Bernard Morrison kwamba ni mchezaji rasmi wa Simba kwa hivi sasa. Na kwenye taarifa ambayo Yanga walikuja kuitoa baadaye baada ya Simba kuweza kumtangaza Morrison, walisema kwamba watachukua hatua kali ili iwe mfano kwa wengine wote ama iwe mfano wa wazi kabisa kwa masuala ambayo yanaendelea na ili kuweza kukomesha mambo haya katika mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Na baadhi ya wadau wakawa wanasema kwamba hili lililojitokeza ama lililofanyika na upande wa Simba Huenda likaondoka na baadhi ya watu ama likatafuna baadhi ya watu, na tayari tumeshaanza kuona moja moja. Senzo ametangaza rasmi kuweza kuachia nafasi ya mtendaji mkuu wa Simba, namzungumzia CEO Senzo Mbatha Masingiza rasmi hayupo katika nafasi hiyo baada ya yeye kuweza kutangaza kuweza kujiuzuru. Na maoni gani, mtazamo gani unao? Andika alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe kuweza kujiunga kwa ku subscribe. Kwa niaba ya Rehema Kavishe pamoja na Kevin Novat, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wakati mwingine tena.